Karibu kwa Swahili Gunners Fans TV. Tumejumuika tena kwa channel yetu ya Arsenal Fans TV. Kama timu yetu ya Arsenal tunayo support, tumesikitisha sana kusikia player wetu wa nguvu, player ambaye tulikuwa tunamtarajia sana na player ambaye alikuwa anatusaidia kwa timu, anaitwa Gabriel Jesus. Huyo player bana, tumesikia kuwa amepata injury ya goti, injury ya nini? Amesemekana kuwa atatumwa England, London kufanyiwa surgery hapo London. Tunamwombea pia poe player wetu, player ambaye tulikuwa tunatarajia sana. Mafans wengi wa Manchester na nani walikuwa shaanza kulalamika player wetu ashaumia, wanasikia raha. Wanasema injury ndio tukishaanza kupata ndio itakuwa chanzo kubwa sisi kushuka tokea namba 1 mpaka namba 10. Lakini hiyo ni uongo. Timu sasa iko Dubai bana, timu ina train. Hata ukiona sasa timu pale tunalekea, Partey ametolewa jana Ghana timu, ameambiwa akuje direct Dubai, achukue jeti ama ndege yoyote na kuja akuje Dubai, hakuna kupumzika. Maplayer wetu wana train, maplayer wetu wanajituma, competition is too high. Na pia tumepata habari ya Ben White kidogo. Ben White pia tumesikitikia kuwa amesema amerudi zake London, sijui reason ni nini, hajachezeshwa ama amepata injury kwa zoezi, haijulikani. Hiyo ni siri imefichika kwa timu ya Arsenal na pia kwa timu ya England. Kuna baina hapo imetokea, lakini sisi, mimi ni fan wa Arsenal, tunajua kuwa Ben White amekasirika kwa sababu kuna maplayer ambao anachezesha hiyo namba na si wakali kushinda yeye vile ameperform hii season. Wacha tumuulize fan mwenzangu kidogo pande ya Gabriel Jesus na pia Ben White. Umesikiaje pande huo?
Kwa ndio nasema kwa mafans tena tumejumuika pamoja kuwaletea uchambuzi hapa na pale. Unajua tuko international break ya World Cup, tumeshangaa kuwa kusikia kuna first 11 wa Arsenal wetu ameumia, na najua mimi kwangu mimi hajaumia huyo player, ni kurelax tu, ameona hakuna haja awe yuko benchi pale na klabu yenye anaichezea kiko contender ya Premier League. So ni vile tu ameondoka na kuja London yapumzike kidogo, huo mguu afanyiwe massage, afanyiwe nini na nini. Ikifika Premier League hiyo, tunajua 26 Boxing Day tuko na West Ham siku ya Jumatatu. So kwangu mimi Jesus hajapata injury kivyangu vile mimi naona. Na unaona Ben White pia alibreak hiyo kusema ako na issue na family, akaondoka akakuja yuko kwao nyumbani England.
Lakini kuna kitu inaendelea hapo.
Kuna kitu kinaendelea pale.
Wameficha baina ya Arsenal na England.
Wameficha.
Iwe siri.
Kwa sababu kama yule coach wa England yule si mtu mzuri, ni wale watu wenye huwa wanakuanga na beef na maplayer wengine. Hiyo ndio imesababisha hayo yote.
At least bana, at least sasa umeona World Cup vile kumekaa moto. Naona pia defender wetu Tomiyasu. Unaonaje Tomiyasu vile ana perform kwa timu ya Japan?
Tomiyasu South Korea anafanya vizuri vizuri sana. Unajua yule player yuko miguu yote, anacheza right na anacheza left. Ukiangalia timu ya Arsenal yuko right back huko, anasaidia Tierney, anasaidia Zinchenko, anasaidia akina Cedric. So yule jamaa ni punda yule.
Anasaidia Ben White huku, anasaidia Saliba, anaweza saidia Gabriel. Yaani player ni player wa maana huyu.
Wa maana sana yule.
Na tumemnunua na 18 million. Na sasa ana shine kweli, ni most of the best defender.
Na unaona saa hii kuna huyu Madueke tunatoa Shakhtar Donetsk, Mudryk tunatoa Shakhtar Donetsk na anaingia.
Mudryk.
So kwangu mimi naona hii mambo ni tuko serious. Na ukiona private jet ndio ilikuwa inatoka London kuja Qatar kuja kubeba Jesus ndiye asikuwe na pressure kubwa. Unaona maajabu yako nzuri duniani.
Sasa hii kidogo Mudryk anakuja, nasikia pia Declan Rice pia anasemekana anaweza kuja Arsenal.
Hiyo ni rumors. Unajua Edu na Arteta wanafanya mambo yao siri siri. Hatuwezi jua ni vitu gani wameandaa pale. So hizi mitandaoni tunaona social media nini na nini.
Hata Mudryk pia unatarajia kama atakuja.
Atakuja, hiyo ni ashakubali kila kitu. Ametongozwa, amewekwa ndani ya box, ashakubali kila kitu.
Sasa tungoje tu achezeshwe sasa.
Achezeshwe.
Alafu pia umeona World Cup vile inakimbizana.
Jana naona Argentina kidogo wametoboa, wamebahatika. Last minute ilikuwa bao yaingia lakini wamebahatika.
Si kupatika, si kupatika.
Wewe support Argentina eh?
Not mimi si supporter wa Argentina, mimi ni supporter wa Brazil. Lakini si kupatika, lakini mimi kama Brazil watakosa hiyo kikombe, Messi akibebe.
Messi akibeba.
Nina matumaini Messi anaweza kibeba.
Hata kama. Lakini mimi sitarajii kama Messi. Messi sasa hii ako na Netherlands sasa hii.
Lakini Messi anajituma, ukiangalia previous World Cup, huyu jamaa anabeba ile timu.
Group stage sasa hii ako na Netherlands.
Sasa ndiye anacheza kucheza kweli.
Timu ambayo itapita kwa hiyo group stage, hiyo ambayo after group stage hii round 16. Naona kama ni Brazil, sababu Brazil wako na timu ndogo sana, kuna Japan, wako na Korea, wako na Croatia,
Kwani Argentina pia wanapatana na nani? Netherlands.
Netherlands.
Atampiga vibaya sana. Netherlands hana record kwa Argentina.
Anaweza toboa.
Anampiga. Anampiga mbaya sana.
Alafu unaona England atamchezesha Saka leo ama kwa sababu Saka naona siku hizi achezeshwi bana, kuna ubinafsi yaendelea pale.
Kwa sababu gani? Unajua yule coach wa England ndio nimekuambia huwa anakuanga na bifu, ana ubinafsi fulani. So maybe kama ataweza mchezesha, amchezeshe. Mimi kwangu naona Senegal wanaweza piga England.
Anaweza toa nje.
Wanaweza watoa. Lakini first half naona 0-0, yes, second round naona 2-1 Senegal.
Second round sio? Alafu muonaje mambo ya France na Poland?
Poland, France watapita.
Watapiga vibaya.
Watawapiga Poland. Poland ni stubborn. Unajua wale watu ni wale Poland ni wale watu vichwa, wale wauni.
Wameangukia.
Poland ni wale wauni, wale wa generation ya kina Hitler. Ile wauni wale. So wale kuja kuwatoa pale itakuwa vita, lakini France itawatoa.
Itatoa. Na pande ya Morocco na Spain.
Unajua Spain kule, Spain hawa Morocco na Spain wale ni majirani. Unajua Morocco iko karibu na border ya Spain kule. Ni watu wanatembeleana, ni kama sisi na Uganda hapa. So wale ni kama derby tu. Wakionana pale ni kuchapana tu.
Arabu versus Spain.
Watapigana tu. Na maybe mimi naona kama Spain inaweza piga Morocco kwa sababu mpira wa Spain wana possess hiyo tikitaka yao itawachokesha Morocco.
Lakini unaona kama Spain itatolewa. Mtazamaji, mambo makali haya. Na Portugal vipi na Switzerland?
Mimi naona Switzerland inaweza msumbua Portugal.
Inaweza toka.
Tusiunderrate hiyo Switzerland, lazima wanaweza watoa akina Xhaka.
Ina shaka. Sawa mtazamaji, tushaongea mengi lakini tumeongea mambo ya World Cup, hiyo ndio sahihi iko. Maplayer wetu wengi wamerudi, maplayer wengine bado wako kwa World Cup. Tunatarajia mazuri, tunamwombea Sha Jesus apoe. Na pia una mambo ya kuongea kwa timu yako.
Timu yangu Arsenal, unajua World Cup iko karibu kuisha. Ile kitu yenye nataka kuongea, najua Arsenal si ile Arsenal tulikuwa tunajua. Tumeimprove timu, unaona pre-season tumejiandaa mapema, unaona leo tunaelekea Dubai kule.
Kwanza wanasema hapo kwa channel, wanasema kuwa unafanana na Pep Guardiola. Ni kweli? Sio mtoto wa Pep Guardiola.
Hapana, sijui, unajua sura zinafanana duniani. Siwezi nikajua Pep Guardiola yule maybe sijui, unajua sisi ni binadamu na binadamu huwa tunaweza pata mtu tunafanana mtu USA na kumbe damu si moja.
Damu si moja.
Lakini binadamu sisi ni wetu moja.
Sawa bana, tushaongea mengi ya kutosha. Sasa hii ni wakati wa World Cup. Tunatarajia hii World Cup ishe mapema. Tunatarajia Afrika ibebe kombe. Ama unaje?
Mimi ile kitu naona akina Partey washarudi London, na unajua Arteta juzi ameongea shida yenye ilikuwa Arsenal ashaijua, na unajua sana sana vitu vilikuwa vinaleta vyakula na nini na nini. Sasa ile siri iko pale imefichwa, na unajua si vizuri kuonyesha siri ya mtu ajue siri zako, hata pesa mahali unapotoa si vizuri watu wajue. Hiyo ni siri yako. So Arteta ashaweka siri pale, tunaendelea kufight, na niko sure hii season hii kombe ni yetu.
Watasema sana.
Watasema sana hii kombe ni yetu, tushachukua hii kombe, wacha mdomo wingi.
Tushachukua. Mwache mdomo mwingi. Au sio? Sawa mtazamaji bana, subscribe yenu kama kawaida, like. Tumepotea, tunaomba msamaha. Tutarudi rasmi vizuri vizuri. Sasa hivi vile ligi inaenda kuishaisha, tutakuwa tukikuja tukirusha mbili tatu. Tunahitaji pia mastriker, hiyo ndio kitu muhimu sasa hivi. Hatuwezi mtegemea Nketiah bana. Nketiah bana.
Ngete yule kutoka mwanzo, Ngete tushalia kila mara, hata ana chance, lakini hata akiwa na chance yule player amepewa chance wakati wa Wenger mpaka sasa ni yule yule tu, hakuna kitu.
Sasa hii ana chance. Tumpe chance sasa.
Tuombe, sikiza, tuombe huyu Jesus hii game ya London baba, West Ham si wachache. Ngeti hakuna kitu atafanya pale kwa kina huyu jamaa mnono huyu anaitwaje huyu? Huyu jamaa bonge ili Jamaica hii.
Zuma.
Huyu Mjamaika huyu. Huyu Mjamaika hakuna kitu atawezana kana waongeze striker. Trossard wako. Maplayer wako bana.
Trossard. Na maplayer zuri.
Maplayer wako.
Hata hii World Cup kuna maplayer zuri wazuri, bei ya chini.
Maplayer strikers wako.
Bei ya chini tena.
Bei ya chini, walete ma strikers pale tufanye mambo.
Sawa mtazamaji, ushalalamika kutosha kila siku striker striker. Wacha tuombe saa hii season hii. Arteta tushamwamini, tumwamini tena, tuendelee kumwamini. Edu pia ndio huyo pia amesaidia.
January itawezekana waongeze striker. Trossard wako. Maplayer wako bana.
Trossard.